To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace these lyrical douches in your bushes.
Mwaka 1997 ulikuwa ni mwaka mzito sana kwa B.I.G. kwa kuwa karibia dunia nzima ilikuwa ikiamini kwamba B.I.G. alikuwa anahusika na kifo cha alikuwa rafiki yake na baadaye akawa adui yake Tupac Shakur, kilichotokea Septemba 1996. Kwa muda wote huo baada ya kifo cha Tupac, Biggie alikuwa akitumia kila nafasi kuweza kujaribu kubadili mtazamo wa watu juu ya kuhusika kwake, pia kutaka kumaliza bifu la West Coast na East Coast ambalo linadaiwa kusababisha kifo cha Tupac. Wakati bado Biggie akiwa kwenye joto hilo, P Diddy au Puff Daddy wakati huo alikuwa akihakikisha kwamba Biggie anamalizia albamu yake ya Life After Death chini ya Bad Boys Entertainment. Hivyo wakasafiri mpaka Los Angeles kwenda kushuti video ya wimbo uliobeba albamu hiyo uliokuwa unaitwa Hypnotize, na hiyo ilikuwa ni Februari 1997. Alipokuwa Los Angeles, Biggie alipata interview nyingi ambazo zote alizitumia vizuri kueleza jinsi gani anaumia na ana majonzi ya kifo cha Tupac. Licha ya hivyo, watu wa Los Angeles hawakupokea rambirambi hizo za Biggie kwani waliamini ndiye alihusika na kifo cha Tupac. Ilipofika March 7 alipata nafasi ya kutoa tuzo katika Soul Train Music Awards ambapo watu walimzomea muda ambapo alikuwa akikabidhi tuzo kwa Toni Braxton kama mwanamuziki bora wa kike wa R&B. Tarehe 8 mwezi wa 3 1997, Biggie akiwa Westwood Marquis Hotel alijikuta hana cha kufanya kwa kuwa safari yake ya Ulaya ilisitishwa. Hivyo hamu ya kutoka ikamwingia, ikabidi awashawishi wana aliokuwa nao waende kwenye party ilikuwa ikifanyika Petersen Automotive Museum. Baadaye P Diddy pia alienda kwenye party hiyo, kitu ambacho kilimfanya B.I.G awe comfortable. Party ilinoga sana na magenge mbalimbali ya Los Angeles yaliweza kufanikiwa kuingia, na baadaye ukumbi uliweza kuzidiwa kutokana na idadi kubwa ya watu. Kwenye party hiyo Biggie aliweza kukutana na wasanii wenzie kama vile Aaliyah pamoja na Missy Elliott, huku ngoma lake la Hypnotize likiwa linachezwa kila baada ya dakika 10. Ilipofika majira ya saa 6:30 usiku, kikosi cha zimamoto walikuja kuweza kuisimamisha pati hiyo kutokana na kwamba usalama ulikuwa mdogo kwa kuwa watu walikuwa wengi, hivyo sababu nyingi za kiusalama zingeweza kushindikana kwa idadi kubwa hiyo ya watu, tofauti na uwezo wa ukumbi kuweza kubeba watu. Biggie na P Diddy wakaamua kutoka pamoja na watu wengine waliokuwa kwenye pati hiyo. Baada ya kupiga picha mbalimbali na mashabiki, Biggie na wenzie wakaamua kuondoka katika msafara wao uliokuwa una gari tatu, na hivyo wakaamua kurudi kuelekea hotelini. Gari ya kwanza aliyokuwa ameipanda Diddy iliweza kufanikiwa kupita kwenye mataa, huku gari aliyokuwa ameipanda B.I.G ikiwa imezuiliwa eneo hilo. Ghafla gari aina ya Toyota Land Cruiser nyeupe iligeuza na kwenda kujaribu kukaa katikati ya gari ya Biggie na gari ya nyuma yao ambayo ilikuwa ya mwisho kwa msafara, hivyo gari ya nyuma wakawa wanashindwa kuiona gari ambayo amepandwa Biggie. Wakati huo huo, gari aina ya Chevy Impala ikaweza kusimama upande wa siti aliyokuwa amekaa Biggie, na dereva ambaye ni Marekani mweusi aliyevaa suti ya blue na bow tie aliangaliana macho kwa macho na Biggie kabla ya kuweza kutoa automatic pistol yake au silaha yake nje ya gari na kufyatua risasi kadhaa kuelekea sehemu aliyokaa Biggie. Baada ya milio ya risasi kusikika, Diddy akashuka mbio kabisa kwenye SUV aliyokuwa ameipanda ambayo ilikuwa imeshapita kwenye mataa na kuweza kukimbilia ilipo Green Suburban GMC aliyokuwa amepanda Biggie, ambapo alimkuta rafiki yake Biggie akiwa anavuja sana damu. Jitihada za kuokoa maisha ya Biggie zilifanyika haraka sana na hivyo wakampeleka Cedars-Sinai Medical Center na kumwaisha katika chumba cha upasuaji wa haraka. Licha ya jitihada zote, risasi 4 zilizokuwa zimeingia mwilini mwa B.I.G zilikuwa zishafanya madhara, na ilipofika saa 7:15 usiku, Biggie alitangazwa kuwa amefariki. Wiki moja baada ya mazishi yake, albamu yake ya Life After Death iliachiliwa na ikaingia kwenye listi ya albamu bora za rap zilizouza sana. Tafadhali, kama unahitaji kufahamu vitu vingi, usisite kuweza kusubscribe hapa ili uweze kupata video kama hizi kila tunapoziweka.